Yule baba amefariki, nimemsahau jina, alikuwa mwili ana mwili kidogo, alikuwa anasema hata kama una miaka 40 au 50 hujaingia kwenye ndoa, ni bora uchelewe kuingia kwenye ndoa kuliko kuingia kwenye ndoa na mtu ambaye sio sahihi.
Yeah. Sio sahihi. Yeah.
Ni mzigo mkubwa sana. Kuingia kwenye ndoa ni rahisi, kutoka process yake kuvunja hiyo ndoa sio mchezo.
For sure. Kutoka ni kubwa. For sure. Na it eats you kwa sababu like nilifeli ndoa. Si unajua jamii zetu tunavyoibeba ndoa, unajua eh?
Jamii za Kiafrika wanapenda mambo hayo, mambo ya kishamba.
Yes. Wanapenda kwa like yani unajua ilimshinda ndoa, unajua yani iko kitu kwa mtu kina
Wanakwambia hivyo, utanishauri nini wewe mwenyewe ndoa imekushinda?
ndo ita yes.
Ukiona mtu ametoka kwenye ndoa ndo anaweza kukushauri sasa.
Ndo hapo sasa kwa sababu ikakutana na kila rangi unaijua yeye. Yeah. Kwa anakuwa na experience.
Tena anakuwa na experience, atakwambia fanya hiki, usifanye hiki.
Yeah, kwa watu wengi tunaingia kwenye ndoa tukiwa tuna expect change na kati unatakiwa utoke na mtu wako ukiwa unamjua. Mimi ninasema kwamba nilijua huyu mwanaume atanioa kwa sababu I saw the way he is. We nisingeweza kumwachia. Hata kangeenda kokote ningekuwa naye. Yeah, we nakumbuka mamangu aliniambia sasa, maana nakumbuka nilimfuata mama nikamwambia mamangu is my best friend, lakini namwambia tunakuwa nikipata ka boyfriend ambaye sasa nishakuwa chuo. Before chuo ilikuwa ni mititi. Mama, nimepata huyo mtu na nini? Nikamwambia nimempata huyu kijana. Kabila gani? Cha kwanza. Muhaya. Ah, Muhaya. Sasa sisi nikamwambia mama, hivi unajua changamoto ya kumpata? Na nimwambia hivyo, unajua changamoto ya kupata mwanaume mzuri sasa hivi, sio mzuri wa sura, yani mzuri like huyu ni mume. Unajua hiyo changamoto tunaipata sisi. Nyie zamani kwamba mtu anakufuata tu, nimempenda mtoto wa mzee fulani. Nikamwambia unajua changamoto? Nikamwambia mama, nitaolewa na huyu kijana. Jamani Sophie. Nikamwambia mama, nitaolewa na kijana nitakushangaza. Kwa sababu nipe sababu kwa nini namkataa. He is a good guy. Mama, mimi nimepigwa na matukio mengi mpaka unapigwa mpaka unasikia kizunguzungu. Nimempata huyu kijana, namuona huyu mwaka wangapi, yani very nice guy. Alafu ananiambia mimi nisiolewe kisa kabila. Lakini baadaye imeenda sasa hivi baba mkwe na babangu ni my best friend by the way. Yani imekuja baadaye kwa okay, kumbe it was all well.
Kuna binti alikuwa amenitumia message, anaitwa Jackie, ana date na mume wa mtu. Sasa anakaa Dodoma huko, ana date na mume wa mtu. Yule mwanaume anamhudumia everything. Na yule mwanaume ni mtu ambaye yuko very busy, lakini ana mahusiano, ana ndoa na watoto, lakini ni unajua wanaume macho juu juu.
Yeah.
Sasa anasema, ananiambia, oh, my boyfriend anataka ushauri, anampigia simu boyfriend wake kwa sababu boyfriend wake ana akili nyingi kuliko yeye. So nikamuuliza boyfriend wako ndo yupi? Ndo mume wa mtu? Ananiambia ni mume wa mtu. Nikamwambia ni mume wa mtu unamuita boyfriend, una akili timamu? Unamuitaje mtu boyfriend wangu wakati ni mume wa mtu? At least muite baby kama watu wanavyoita baby, unganisha na wewe.
Yeah, baby.
Lakini you are very proud you're saying my boyfriend.
That's okay. My boyfriend.
We, alafu ana obsession, ananiambia yuko obsessed.
Watu wanajitoa akili.
Yule mwanaume kila akiposti ana like. Kila akiposti ana like.
Uh-oh.
Mwenye mume a like. We ndio yani ndio macho amekutoka kulike picha za mume wa mtu, unaenda unajitisha boyfriend, wakitoka sijui ndio huko love is beautiful.
That was
There is no love is beautiful kwa mtu ambaye ana mke wake.
for sure.
Kama una akili zako mtumie tu, pita na shughuli zako.
Pita nenda.
Cause wao wanaume ni wanafiki sana.
For sure.
Anakaa na wewe anamsema yule mwanamke, kesho kesho kutwa mwanamke ana mimba. Kila siku anazaa.
Ehe.
And then anakuhakikishia kwamba hamna kitu. So how long are you going to be the side chick?
Yeah.
You need to make decisions. Huwezi kuendelea kuwa the side chick. Wanawake design hii, mabinti wa design hii, una lolote la kuambia labda?
Mi naambia tu kitu kimoja kwamba mume wa mtu ni mume wa mtu. Kama ulivyosema. Yaani mume wa mtu ni mume wa mtu. Nenda pale kwa yule mume wa mtu kama unataka, which I don't advise, lakini kama mtu unaona mihemko, unaona unataka kupata sponsor, nenda kwa mume wa mtu kama unavyotaka, lakini unasemaga hivi, yani watu wanasema usicatch feelings, yani usiingize feelings zako pale 100%. Wanawake sisi weakness yetu moja. Ndio maana wanaume huwa tunaachwa mara nyingi tukicheat, kwa sababu sisi tunacheat kwa moyo, sio kwa wanaume watacheat kwa ajili ya labda ukaona yule nyash au yule nini, na atapita atarudi kwa mke wake. Like wanaweza wakacheza, wanasemaga wana sura mbili kwa wakati mmoja, sijui mwanaume kwa kitu, lakini sisi wanawake hatuwezi. Sasa wewe mume wa mtu amekuja kwako, maybe you are desperate and maybe unataka kumchuna au unataka kitu fulani kizuri, labda ana kazi nzuri. Wewe just stay there kama unataka kweli kukaa, lakini usiweke kwamba mimi, usimsikize vitu anavyokuambia labda kwamba mimi nitamwacha mke wangu for you. That will never happen.
Wanaume like watafanya chochote just to get what they want, lakini ukweli ni kwamba mkewe hatomuacha.
Kabisa.
Nakumbuka kuna hii story nishai kuipataga, yule dada maskini alikaa miaka 10.
At least awe Muislamu. Waislamu wana hizo.
Na hapo na mpaka kuingiza mke wa pili nao ni shughuli. Yeah. Kuna yule dada alikuwa ana mume wa mtu miaka 10, anaambiwa kila siku nitamwacha mke wangu. Baadaye imeenda imeenda, kaka kachoka, akamfuata akamwambia
Sasa unakuta mtu ana watoto, yaani akiwaacha watoto utawalea wewe.
ndio hicho kitu. Ndio hicho kitu ambacho wenyewe wanaamini kwamba kweli watawacha wake zao. Waje amlete mke mtoto kwako wewe mlee.
Ah, mi maisha hayo siyataki.
That's the lie ambao wanawake wana.
Mwanaume sio ana mke huko. Ah, me right now I don't need that.
Lavidavi.